Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka, mlango ule wa 18 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 14. Mahali hapo pameandikwa: akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali akajipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Pamoja na utaratibu wa kiongozi kalenda, niombe kwa sehemu ule mtasali wa idara ya vijana, nisome ile Mika 6 mstari wa kwanza na ule mstari wa 6 hadi wa 8. Katika Mika 6:1, 6, 8 pameandikwa: basi sasa sikieni asemavyo Bwana, simama ujitetee mbele ya mlima, vilima navyo havisikie sauti yako. 6. Nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kwa kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka ya kuteketezwa na ndama umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa elfu za kondoo waume na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hili ndilo neno la Mungu. Kwenye mistari hii mwingine angeliweza kuzungumza juu ya moyo wa unyenyekevu, lakini tukizungumza moyo wa unyenyekevu, na mwingine angezungumza kama kinyume chake tu kwamba moyo usio na kiburi. Lakini katika maneno hayo hayo, na mwingine angezungumza tu kwamba moyo usiodharau wengine. Angesema kutambua mchango wa mwenzako. Lakini si hivyo, pengine mwingine angezungumza kuwa moyo wenye kuthamini utu wa mtu mwingine. Nikashangaa, na mmoja nimemwona mahali nilipomuona, na kabla sijasema aliyolisema, nianze na kusema ambalo aliposema alilosema lilitanguliwa na maneno haya, ni mnukuu. Tarehe 19 Mwezi wa 10 kwenye mtandao mmoja nikaona mmoja ameandika maneno haya: Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu, maana hatujui kuomba, mtu asijivune. Akaandika hivyo, na kule mbele akaandika Warumi 8:24-30. Lakini alipoandika kwa ufupi akanukuu na kwenye mtandao huo hii mistari miwili akaiwekea wino mweusi kama msisitizo na nukuu: kadhalika Roho Mtakatifu naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye achunguzaye mioyo aijua siri ilivyo. Ndipo mwingine akaandika hivi: acha kiburi na dharau, wewe sio hatima ya wengine. Fahamu kuwa hata bila ya uwepo wako watu wataishi na maisha yatanyoka. Wewe upo kwa zamu, na zamu yako ikiisha, mwingine atachukua nafasi yako. Mwisho wa kunukuu. Nikashangaa, yuko mwalimu wa sheria na maadili ambaye alikuwa karne ya pili, na huyu ni Rabi Simeon bin Ekonai. Yeye aliwahi sema, ikiwa kuna watu wawili duniani walio na haki, mimi, yeye sasa, na mwanangu wa kiume, tutakuwa ndo wenye haki. Na huyu mwalimu wa sheria na maadili wa karne ya pili akasema, kama duniani yuko mtu mmoja mwenye haki, na huyo mwenye haki nitakuwa ni mimi. Wakiwa wawili ni yeye na mtoto wake wa kiume. Akiwa mmoja mwenye haki, akasema ni yeye. Mwisho wa kunukuu. Katika habari hii tuliyosoma, nikawa nashangaa, nikaona watu, mmoja ni mtu wa dini na mwingine ni mtumishi wa umma. Samahani baba katibu mkuu na mlezi wa idara, naruhusiwa kusogea huko? Jamani, naruhusiwa kusogea huko? Hapo sawa, unaona na hata waliolala upande wako nao unaona nani amelala nani hajalala. Katika habari hii ambayo tumeisoma, ninaona Yesu anaanza kwa mfano, na mfano ambao anazungumza anaeleza watu wawili, na hawa watu wawili nimeona uzuri wa kujitambua, na mmoja anajitambua na anatambua hata uwezo wa mwingine. Nimeona watu wawili wanaojitambua, na mmoja anajitambua yeye na anatambua na wengine. Na huyu mmoja katika kujitambua yeye anajipambanua, anafafanua, anajielezea kwamba mimi ni mtu wa ibada, mimi ninatoa zaka kwa kila pato, na mimi ni mtu wa maombi, ni mtu wa mzigo, ninafunga. Na amejipambanua vile ambavyo ni mtu wa ibada, si ibada tu, lakini ni mtu ambaye anatoa zaka Si sehemu ya zaka, zaka kamili kwa kila pato, si baadhi ya mapato. Lakini anafunga. Nimempongeza katika mahusiano yake na Mungu kwamba anajitambua, yuko vizuri, lakini ameenda umbali zaidi, anatambua na wengine na anamtambua mwingine kwa udhaifu alionao, na akasema mimi si kama hawa wanyang'anyi, wazinzi na kila aina ya uharibifu, lakini si kama huyu mtoza ushuru. Nikashangaa, nikamuona na mwingine naye anakuja ambaye ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, ambaye ni mtoza ushuru. Na ilikuwako nadharia kwamba mtoza ushuru ni kama uko upigaji cha juu. Na ndio maana wakati fulani Yohana Mbatizaji alipoikung'uta Injili, alipoisakata, alipoiburuza, na watu ambapo waliona ni kama wamechanganyikiwa, na tufanyeje? Wale maskari na ambao katika nchi zingine wanasema hawa maskari ni usalama wa raia na mali zao, nao wakamwendea, tufanyeje? Akasema msibambikize kesi. Manake ni wataalamu wa kubambikiza. Kwa hata usalama wa raia na mali zao, kama ye mwenyewe ambaye anahusika na raia na mali za raia ili wawe salama, na anabambikiza, hafai. Lakini si hivyo, hata alipomwendea wale watoza ushuru akasema tufanyeje? Na akasema tozeni iliyo halali. Manake iko kodi, na kama ni kwenye vivuko iko kodi, na kama ni kwenye soko iko kodi, na kama ni kwenye barabara iko kodi stahiki. Na mahala popote palipo na kodi, kama ni kulipia kibali cha ujenzi, kama ni kulipia leseni ya biashara, iko kodi stahiki. Kwa hiyo usimbambikize mtu malipo ambayo alistahili alipwe ili ulipwe na kingine. Na kama huyu ambaye anastahili kupokea malipo stahiki ya kodi na anataka na malipo mengine nje ya utaratibu stahiki, hii biashara inakuwa si nzuri. Lakini huyu anasema mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Kwa naye ninampenda, maana naye amejitambua. Huyu amejitambua na ametambua na udhaifu wa mwingine. Siku moja nikamsikia mtu mmoja akasema kuna watu wengine wanawatambua wenzao tena katika madhaifu, na akianza kumwelezea madhaifu ya mwenzake hata mapovu yanamtoka, maana anamwelezea madhaifu ya mwenzake. Lakini wako ambao hata kieleza madhaifu ya mwenzake ya kwake ataeleza mazuri tu. Na nimeshangaa katika kujitambua kwa huyu Farisayo, udhaifu wake ni kule ambako anajipambanua kwamba hafanani na wengine. Viko vyombo vya maamuzi, viko vyombo vya haki vinavyojua nani ana haki. Mwalimu Makena na mwamuzi, kuna kipindi fulani nilisikia mchezo fulani, kama iko michezo ya walembo ambao ni wazuri, kuna kipindi nikasikia mchezo mashindano ya wabaya, na huyu mwingine ambapo ni mashindano ya wabaya, na alipomwambia huyu ndo anaongoza kwa ubaya, akalalamika kwamba hawa hawajanitendea haki, maana mimi ni mbaya kuliko wote. Kwa hiyo kama ameshinda huyu kwa ubaya, hii si sawa. Wako watu kama mmoja ameshinda kwa uzuri analalamika, na hata alipokwako mashindano ya wabaya, na huyu ambaye wanasema huyu ndo amezidi kwa ubaya, akasema hamjanitendea haki, maana mimi ndo nimezidi kwa ubaya. Fikiri analalamika kwamba hajatendewa haki kwa kusema kwamba yeye ni mzuri, kwa hajatendewa haki, maana angemwambia yeye ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye Mika tulikosoma, anaposema simama ujitetee, inazungumza kama mtu mmoja, inazungumza kama kusanyiko. Kwa mfano akisema Tanzania simama ujitetee, kanisa Moraviani Tanzania jimbo la Mashariki, simama ujitetee. KMT, simama ujitetee. CCT, simama ujitetee. Afrika, simama ujitetee. Kwa hiyo hilo litakuwa ni jina ambalo wote tunakuwa ndani yake. Lakini pia unaweza ukaelekezwa wewe binafsi kwamba simama ujitetee. Kwa ule uhusiano wako na Mungu ni jambo la msingi. Na katika uhusiano huu wako na Mungu, kwamba Mungu anauangalia moyo wako, maana ndiye sosi ya kila kitu. Na ndio maana Mika anakuja na swali, nimkaribie Bwana na kitu gani? Na anaeleza vitu kadha wa kadha ambavyo kwavyo anaweza akamkaribia Mungu kwavyo. Anaeleza sadaka ya kila namna kwamba kama Bwana atapendezwa na hiyo sadaka. Lakini anaeleza kwamba mwanadamu, Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako? Yeye anataka moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutenda haki, moyo wa kupenda rehema. Kwa Mungu anahusika na moyo wa mtu, si sadaka ya mtu. Maana ndani ya moyo ndiko kuna kila kitu. Kwa yeye anauangalia moyo katika kila namna ya huduma ambayo mtu anatumika mara popote, anauangalia moyo. Nikamshangaa siku moja Yese akaambiwa maneno magumu kidogo kwamba wewe unaangalia sura ya nje, Mungu anauangalia moyo. Kwa kila namna ya utumishi ambao tunatumika, Mungu anahusika na moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie neema. Kipimo cha utumishi wetu ulio mwema kisiwe kipimo cha mtu. Yaani usijilinganishe utumishi wako, nisijilinganishe utumishi wangu kwa kujikompea na mtu mwingine, bali nijilinganishe utumishi wangu, ujilinganishe ubora wa utumishi wako kwa kulinganisha uhusiano wako na Mungu, Mungu aliye na mzani ulio sahihi katika viwango vya upimaji ubora uliothibitishwa kwamba yeye ndiye ana kiwango kilicho bora. Lakini ukijilinganisha na mtu, hata kama umetoa ni mchango wa ujenzi, umetoa ni sadaka, ukilinganisha na mimi itaonekana umetoa zaidi kwa sababu umelinganisha na mimi. Lakini ukijilinganisha na Mungu vile aliyekubariki, maana aliye navyo vingi kwake huyo vitatakwa vingi, na aliye navyo vichache kwake huyo vitatakwa vichache. Kwa Mungu huyo ambaye amekuwezesha kwa kila aina ya baraka na neema, ndiye huyo aweze kukuona kwamba na wewe uweze kujipima kwamba hivi ninafanya sawa sawa na ambavyo huyu amenibariki. Nimsikia mwalimu akasema, je, hilo unalolifanya waweza ukaliacha na ukafanya jambo lingine? Maana yake hauko tayari. Kwa ndani ya moyo wako katika roho ya unyenyekevu, maana yake utatamani cha Mungu kifanikiwe. Na ndio maana nao umekuwa shahidi, unapotamani la Mungu lifanikiwe, vitu vingine unanyamazisha, maana unaangalia uhusiano wako ulio na mzuri na Mungu. Tuliposoma Zaburi ya 84 ule mstari wa kwanza, ukisoma na wa 5, ukisoma na wa 6, anaelezea vile ambavyo moyo wa unyenyekevu unamuonea shauku Mungu, unamuonea kiu, unamuonea mzigo, anatamani ni namna gani ataonekana mbele za Mungu. Niombe watumishi wa Mungu, niliombe kanisa la Mungu kwamba kipimo cha utumishi si kipimo kujilinganisha na mtu, bali kipimo cha utumishi tujilinganishe ni namna gani Mungu ameniweka na niwajibike sawa sawa na ambavyo Mungu amenitaka. Nimesikia tangazo baba hapa akizungumza, Jumapili ijayo ni mavuno, na ndani ya jimbo hili shirika nyingi mwisho wa mwezi huu ni mavuno. Hata kama mwingine atakuja na mavuno kwenye kisado ambayo umeleta kwenye ndoo, usione umemzidi wa kwenye kisado, maana sivyo ambavyo ilivyo. Lakini wewe uliyeleta ndoo ama gunia moja, ndivyo Mungu alivyokubariki. Anayejua ni Mungu, na ambaye kwa huyo unajihudhurisha najihudhurisha ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aweke neema ndani yetu ambayo itakuwa na mzigo. Lakini pia huyo ambaye anamdharau mwingine, Mungu anapenda wanyenyekevu. Naipenda Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5, imeandikwa, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu, huwapa baraka wanyenyekevu.
Kwa hiyo kama una namna ambayo Mungu amekupa neema, mwingine ni mwimbishaji mzuri, ni mwingine ni muombaji mzuri, mwingine ni mpatanishi mzuri, hebu endelea kunyenyekea, maana imeandikwa nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hata kama wewe ni soloisti mzuri, sio kwamba pasipo mimi kwaya haitasogea. Leo upo, kesho utakuwepo. Hata ukinyamaza wewe, wako watakaosimama. Hata kama utatugomea, ni pesa ulionayo, unayo leo, kesho atainua mwingine. Kwa muda Mungu amekupa hicho, na hata kama ni mpigaji gitaa, ni mpigaji ngoma, ni mpigaji kinanda, ni mpigaji kwa kila kipawa, kwamba Mungu kwa majira hayo amekuinua, na hata kama akinyamaza atainua mwingine. Kinachotakiwa kwetu ni moyo wa unyenyekevu. Ninaendelea kurudia kama ambavyo Duncan ninampenda, anasema mimi nipungue lakini wewe uinuliwe. Kwa hata kama yuko mtu anaomba maombi ya mfungo ni siku moja, mwingine anaweza kafunga siku 7, mwingine siku 14, mwingine siku 21. Hata anayefunga masaa 12 tumheshimu. Aliyefunga siku 24 tumheshimu. Aliyefunga 21 tumheshimu. Maana tunakolalama tunalalama ni kwa Mungu anauangalia moyo. Lakini wako wengine anasema siwezi kuomba na walio na uwezo wa kufunga siku moja, maana mimi ni ile container linalobeba mizigo mizito, siwezi kutembea na bajaji. Yuko Mungu anayejua nani ni bajaji, nani ni container, nani ni Fuso, nani ni Toyota. Huyu ndiye tunahitaji kunyenyekea kwake, na ndio maana imeandikwa, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu, bali alijinyenyekeza, naam, hata mauti ya msalaba, hata Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote, maana alijinyenyekeza. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kila palipo na roho ya kiburi tunaifuta kwa damu ya Pasaka. Maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba litang'olewa, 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 litang'olewa. Yuko Mungu ambapo huyu Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo ni mtu wa dini na anafunga ni vizuri, anatoa sadaka ni vizuri, anahudhuria ibada ya asubuhi na jioni ni vizuri, lakini shida aliyoipata anadharau wengine. Shida ndio iko hapo, lakini kwake mazuri yapo. Lakini huyu mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, mtumishi wa taasisi binafsi, na yeye alijijua kwamba ni dhalimu, anakandamiza watu, akasema mimi ni mwenye dhambi. Nimalizie kwa kusema Mithali 28:13 imeandikwa, afichaye dhambi hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Huyu ni Mungu ambaye anauangalia moyo wa mtu. Ninaweza nikajibaraguza kwa watu, watu hawana mbingu. Aliye na mbingu ndiye huyo ambaye anasema simama ujitetee na vilima visikie sauti. Unajiteteaje mbele za Bwana? Mungu atupe neema kuwa na moyo wa kicho, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumheshimu Mungu, ili hata uwe mahali ambapo ni pa pekee. Mtu mmoja akasema, ewe giza, giza, ninakushukuru kwa kuwa umenifichia aibu giza. Ewe ukuta, ukuta, ninakushukuru ukuta, maana aliye nyuma ya ukuta na pazia hanioni. Lakini mmoja akakiri akasema, e Bwana, umenichunguza na kunijua, Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelielewa na wazo langu tokea mbali. Niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Anataja anakotaka kutaja ili aende huko. Huyo anayeuangalia moyo wa kiburi, moyo wa kusonya wengine, moyo wa kudharau wengine. Jana tukacheka, nikasema wako watu mambo yao yako kama frati, mambo yao kama kichogo, vyovyote alivyo. Hiyo Zaburi nasema umeniumba kwa jinsi ya ajabu ambayo usiku na mchana haikufichi kitu. Huyu ndiye Mungu ambaye uwe frati, uwe na kichogo, uwe shingo ya twiga, uwe kama nini, oh, jaza mengine hapo. Mbarikiwe na Bwana. Kuwa na kipawa kama vipawa vya walio na vipawa, ningefanya jambo ambalo nataka kufanya, lakini niende UN kuomba msaada wa Umoja wa Mataifa. Ninafika ofisi zinazohusika na mambo haya na niombe kwa kusema hivi: unaweza kutusaidia kuanzisha mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Nimefika UN, nisaidieni wa msaada, maana mimi najitambua kwamba kuanzisha siwezi. Kwa natambua wako wengine anaweza katusaidia, ndo naenda UN. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Naomba tusimame.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayana damu yaliyotoka humo, ni safi na dhambi, hunifanya mshindi kwa
Kwa kazi zote pia
sitimizi
sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa Bwana, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi Bwana, naja msalabani, nilitubu nishike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafa, nioshe sijafa. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile nioshe kabla sijafa, tutarudia mara mbili. Nioshe kabla sijafa, nioshe kabla sijafa, tunarudia mara mbili. Neema ya Mungu, rudia. Mkononi Bwana, naja Chafu naja, nioshe na isijafa. Kabla hujafa, kabla hujafa, kabla sijafa, ni wapi unatamani Mungu akuoshe? Ni wapi unatamani damu ya Pasaka ikupe haki, ikupe heshima? Kabla hujafa, tumaini lingalipo, neema ingalipo, mwepo wa Bwana ungalipo. Hebu nenda mbele za Bwana kabla mlango hujafungika. Hebu nenda mbele za Bwana kwamba Mungu unioshe, unisafishe, unipe kibali kwa upya, niondolee dharau, niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya kutothamini michango ya watu wengine. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunakiri wewe ni mtakatifu, tunakiri wewe ni Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo wanati hai. E Mungu wa mbingu na nchi, tuko kwenye madhabahu hii, tunaomba rehema zako, tunaomba neema yako. Hatujafanya inavyostahili, hatujaheshimu vipawa vya wengine, hatujaheshimu mchango wa wengine. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Tusimamishe Bwana, tutumie Bwana, tuwezeshe Bwana. Weka mzigo wa kukutafuta wewe, weka mzigo wa kukuheshimu wewe, katika jina la Yesu Kristo wanati hai. Tunaachilia neema yako, naachilia nguvu zako, damu ya Pasaka, damu ya ukombozi, damu ya neema inayotuponya, inayotuhuisha, inayotusimamisha, itusimamishe tena katika jina la Yesu Kristo wanatai. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu wa kanisa, utabaki kuwa Mungu wa wokovu wetu, utabaki kuwa Mungu uliye tumaini letu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya ukombozi, kwa damu yenye neema, kwa damu yenye kibali, itufunike nchi hii, tunaiachilia mikononi mwako. Itunze Tanzania, e Mungu wa mbingu na nchi, itunze taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Tunaiweka mikononi mwako serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E Bwana, tunamwachilia mikononi mwako rais wetu, makamu wa rais, e Bwana, waziri mkuu, Baba watunze, baraza la mawaziri, e Bwana walinde katika jina la Yesu Kristo wanatai. Tunakabidhi mikononi mwako e Bwana bunge letu, Bwana litunze, hekima yako na neema yako na haki yako ikawe juu ya bunge letu katika jina. Kuna sera, kuna kanuni, kuna taratibu zinatungwa kwa ajili ya maisha ya Watanzania. E Bwana, neema yako na hekima yako iwe juu yao, na hekima yako Bwana iweko mahakamani. Mungu wa haki, uwe haki yetu katika jina la Yesu. Utufunike kwa damu yako. Amen. Kanisa, amen.
Amen.
Kanisa, amen. Kanisa, amen.